Kwa hiyo nikajua kwamba ili niwe salama, lazima mtu ambaye nitampata niwe tayari na mimi nimejipata. Ni marufuku kumpata mtu kabla hujajipata. Kwa hiyo lazima ujipate, ndio maana akampa location sasa, akamwambia utakaa kwenye bustani ya Edeni. Sasa hiyo maana yake nini? Kumbe maana yake ni kwamba mimi natakiwa nijue definition ya mimi ni nani na natakiwa kuexist katika mazingira gani. Kwa maana yake hiyo inanieleza juu ya plani zangu kwenye maisha, inanieleza dimension ya calling ambayo Mungu amenipa. Lazima hayo maswali niwe na majibu nayo tayari. Kwa sababu unaweza ukamuoa mtu, mimi nimekutana na watu nakuta ameoana miaka miwili, mtu anakuambia nimepata kazi Marekani na naomba green card na nimeipata. Tuhamie wapi? Marekani. Ina maana huyo mtu kama ulikuwa hujashare naye na mjajua dimension ya calling yenu, utaanza kuwa confused. Kwa hiyo unaanza kuwa irrelevant just because of location. So baada ya placement, kilichofuata namba 3 ilikuwa ni assignment. Mungu akampa assignment, akamwambia tunza hii bustani, uilinde, uilime. Kwa hiyo nikasema lazima na mimi nitafute calling yangu vizuri nijue. Na kati ya vitu vilinisumbua sana ni hicho. Kwa hiyo nikasema lazima nijue calling yangu kwamba Mungu ameniitia kufanya nini. Na nashukuru kwa neema ya Mungu nikajua nikiwa na miaka 19. Nikapata vision ya kunionyesha stages za maisha yangu na natakiwa kufanya nini kwa wakati gani. So nilipoanza mahusiano na Rachel, basically kabla sijamtamkia kwamba nahitaji uwe mke wangu, nimekupenda na nini na nini. Of course hiyo yenyewe process ilinisumbua sana. Nilimuita kama mara mbili nikashindwa kuongea, tukanywa juisi, tukawa tumepotea, nikakosa ujasiri wa kuzungumza.
Kwa hiyo mlikuwa tu marafiki, kanisa moja, chuo.
Tulikuwa marafiki. Hapo ni chuoni fellowship, yes. Na nilikuja nilimwacha, alikuwa nyuma yangu. So nilichofanya cha kwanza, of course nilitumia sana kusema mgisa. Nilikuwa pale mimi nilikuwa katibu msaidizi wa fellowship. Kwa hiyo nilivyomuona na nini nikamuelewa. Pale sasa nikaweka mkakati.
Hivi mnaweza kuwa hivi Joel anaweza kumuelewa mtu naye kumbe.
Kwa hiyo nikaweka mkakati wa kutaka kuanza kumfahamu na details zake na nini na nini. Sasa nafanyaje? Basi nikaamua kutumia na nafasi yangu pia, kwa sababu madhabahuni anakula madhabahuni pia. Kwa hiyo
Wakati huo yeye hajui anatazamwa.
ajua anatazama. Ingawa baada ya kumuita mambi matatu nafikiri alikuwa ashajua kwamba huyu kuna mahali anaelekea pia. Kwa hiyo nikawa na nisipomuona fellowship ndio inakuwa opportunity nzuri. Kwa nasema bana napigia washirika ambao hawajaja na wewe naona kama vile sijakuona fellowship, kuna changamoto yote, anaambia sijui nilikuwa na lecturer na nini, basi baadaye tuzungumze tuone tunavyoweza kusaidiana mambo mawili matatu. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo. Na nilipokuwa nakutana naye sasa kwenye assignment nazungumza, nilikuwa nina faili langu. Kuna siku nishawahi kuandika hiyo story kwenye mitandao ya kijamii. Nilikuwa na faili langu jekundu ambalo ninalo mpaka leo, ambalo mule ndani nilikuwa nimeandika plani zangu sasa. Za naenda wapi, nafanya nini, nataka kufanya nini na nini, mambo yanayofanana nayo. Nilikuwa nimeandika ule mwaka mpaka 2035. Kwa hiyo nikawa na share naye. Naambia bana, mimi bana kuna mambo nataka unishauri. Nataka kuja kufanya hivi, kuna mambo ya siasa kidogo, kuna mambo ya kufundisha na vision na nini. Nikawa najaribu kumuelezeleza. Nataka kujua kwamba yeye ameshawahi kuwaza kuwa na mtu wa namna hiyo, kwa sababu ina implication kwenye maisha yake pia. Kwa hiyo nikawa najaribu kushare naye. Kwa hiyo akawa yuko positive, vitu vingi yuko positive na nini na nini, vingine alikuwa haelewi sana, lakini nikasema tutaelewana kadri siku zinavyoeleweka pia. Kwa hiyo point yangu ni kwamba assignment ilinisaidia kwamba lazima ukishapata ile placement, umepata amekumold, amekuplace, then anachokuja pale kinachofuata inakuwa ni assignment pia. Kwa baada ya assignment, stage ya 4 ni fellowship. Yaani kuestablish sasa fellowship yako na Mungu vizuri. Ndio maana Adamu Mungu alikuwa anamtembelea, anafanya naye fellowship pale. Kwa hiyo kuwa na ile personal relationship with God. Kwa sababu ukishamuingiza mtu kwenye maisha yako, kama wewe mwenyewe uko strong, anaweza kukuinfluence pia katika maeneo ambayo wewe uko weak pia. Sasa kama unataka umuinfluence kwenye maeneo ambayo ni ya kwako, ambayo ni vision ulionao na vitu kama hivyo, maana lazima pia na wewe uestablish fellowship yako vizuri na Mungu.